Mpe Bwana makofi ya shukrani kwa ajili ya asubuhi hii. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo Bwana ametupa tena asubuhi ya leo, na maombi ambayo Mungu ametupa kuomba asubuhi, na kitu ambacho tutatembea nacho asubuhi ni kukabiliana na mipaka au vizuizi katika ulimwengu wa roho. Kukabiliana na mipaka au vizuizi. Kwa hiyo asubuhi tutakuwa tunashughulikia mipaka au vizuizi ambavyo huwa vinatengenezwa au vinaachiliwa kwenye njia ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na ni muhimu kuelewa kwamba ndani yako umelibeba kusudi la Mungu. Ndani yako umeubeba mpango wa Mungu. Ndani yako umebeba hatima ambayo Mungu ameikusudia. Na ndio maana unaona maandiko yakisema, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Mungu ndivyo anavyosema. Anasema nimekuita kwa jina lako, wewe ni wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona anasema nimekuita kwa jina lako, wewe ni wa kwangu, maana yake ajenda alionayo ndani yako ni ya kwake. Kuna kitu ambacho anatamani kuona kinafanyika, kinatokea kwenye maisha yako. Na unapokuwa umeibeba ajenda ya Mungu, unapokuwa umeibeba ajenda ya Mungu, uwe na uhakika utakapokutana na aliyebeba ajenda ya shetani, hamwezi kuwa marafiki, hamwezi kuwa njia moja, hamwezi kufanya kinachofanana. Kwa sababu unapokuwa umebeba ajenda ya Mungu, yuko mwingine amebeba ajenda ya ufalme wa giza. Unapomtumainia Mungu, yuko mwingine anayetumainia ushirikina. Unapotafuta kwa Mungu, yuko mwingine anayetafuta kwenye madhabahu za uganga na ushirikina. Hamwezi kuwa sambamba, hamwezi kufanya yanayofanana. Na ndio maana moja ya kitu ambacho ni muhimu sana kukifahamu mtoto wa Mungu, Biblia inasema msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa huyo mlitiwa muhuri. Ambaye kwa huyo mlitiwa muhuri. Wewe una muhuri wa Roho Mtakatifu. Huo muhuri kazi yake ni nini? Kukutambulisha. Mahali popote unapokanyaga kuna kitu kinakutambulisha. Huyu sio wa upande wetu. Mahali popote unapoingia kuna kitu kinakutambulisha. Huyu sio wa upande wetu. Chochote unachokifanya kinakutambulisha. Kwa hiyo wanaotumikia madhabahu za giza wanapokutazama wanauona muhuri wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana unapokuja kuomba, usifikiri unafanya kitu chepesi kwenye ulimwengu wa roho. Haufanyi kitu chepesi kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho unaufanya ule muhuri wa Roho Mtakatifu uwe more active. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na taa ya mafuta ambayo ilikuwa imeishiwa mafuta, afu imeongezewa nini? Mafuta. Hata kama ilikuwa inafifia, inaanza kuwaka vizuri zaidi. Tunakwenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo Mkristo aliyenunuliwa na damu ya Yesu, anaponunuliwa na damu ya Yesu, anagongwa na muhuri wa Roho Mtakatifu. Ibilisi ambacho huwa anapambana nacho mchana na usiku, huyu mtu asiwe active, asing'ae, asishine. Kwa hiyo kadri ambavyo anakuwa mbali na Mungu, ndivyo kadri ambavyo anakuwa haonekani, hang'ai, hashine. Lakini kadri unavyoanza kuutafuta uso wa Mungu, maana yake taa yako inaongezewa nini? Mafuta. Haififii tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote unapoingia, popote unapokanyaga, kuna kitu cha kimungu kinakutambulisha. Kuna kitu cha kimungu kinakutambulisha. Na kitu cha kimungu kinapokutambulisha, Wanaotumikia miungu mingine wakikiona kile kitu cha Mungu kilichoko ndani yako, mawili yanatokea: au watakukimbia au wataanzisha upinzani. Bwana asifiwe. Kwa nini wanakukimbia? Kwa sababu nguvu uliyokuja nayo ni kubwa kuliko ya kwao. Kwa nini wanaanzisha upinzani? Wanaanzisha upinzani kwa sababu wanajua wewe hauko pamoja nao. Kwa watajitahidi tu kupambana. Na ndio maana nenda kafuatilie. Wakati Mungu anamueleza Yeremia, alimwambiaje Yeremia? Nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo. Mungu hawezi kuweka maneno yake kwenye moyo wako, hawezi kuweka maneno yake kwenye kinywa chako bila sababu. Kwa wakati anazungumza na Yeremia, alimwambia Yeremia, nimetia maneno yangu kwenye kinywa chako. Nimetia maneno yangu kwenye kinywa chako. Alafu akamwambiaje? Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na falme, ili wewe sasa ung'oe, ubomoe, uharibu, uangamize. Ajenda ya Mungu ni ile ile, haijawahi kubadilika. Mungu hawezi akafanya investment ndani yako akati hana cha kubomoa. Hawezi akafanya investment ndani yako akati hana cha kuharibu, hana cha kuangamiza. Ajenda ya Mungu ni moja tu: ufalme wa adui uangamie, ufalme wa adui usiwe na matokeo, ufalme wa adui usitawale mahali ambapo wewe upo. Sehemu yoyote ambayo wewe upo, shetani hatakiwi kumiliki, shetani hatakiwi kutawala. Na ndio maana damu ya Yesu ilipotununua ilitupa kumiliki, ilitupa kutawala, ikatufanya makuhani, ikatufanya wafalme. Lakini ajenda ya mwisho, tumiliki, tutawale. Kumiliki na kutawala maana yake nini? Mahali ulipo uwe na sauti ya mwisho. Sio mshirikina mmoja awe na sauti ya mwisho. Mahali ulipo wewe ndio utoe maelekezo. Sio mtu mmoja anayetumainia wachawi na waganga ndio awe anatoa maelekezo. Na ndio kazi ya damu ya Yesu pale msalabani, umiliki, utawale. Kwa hiyo anapoanza kuinvest ndani yako, anapoanza kuinvest ndani yako, ndio kitu alichomwambia Yeremia, nimetia maneno yangu, nimewekeza kitu changu wapi? Ndani yako. Ninazo expectations. Zile expectations za kwangu ni zipi? Ung'oe, bomoe, uharibu, uangamize kazi za adui kwenye familia, kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la biashara, kwenye mtaa, kwenye mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ujenge na kupanda, ujenge na kupanda, ujenge kitu kipya ambacho kinautambulisha ufalme mwingine. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa Mungu akitia maneno yake ndani yako, akikugonga na muhuri wa Roho Mtakatifu, uwe na uhakika popote unapoingia, popote unapokanyaga, wale ambao wanatumikia miungu na wana utaalamu kwenye ulimwengu wa roho, wakikuona tu wanajua huyu sio wa kambi yetu, huyu sio wa kambi yetu. Wale waliowahi kufuga wanajua ukimtoa kuku kwenye banda hili ukamuingiza kwenye banda hili, nini kinatokea? Anashambuliwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Waliofuga nguruwe wanajua ukimtoa kwenye banda hili ukamuingiza kwenye banda hili, unaweza ukaenda kumuokoa. Kwa nini anashambuliwa? Kwa nini wanamshambulia? Sio wa kambi yetu, sio wa kwetu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo cha kwanza lazima ujue mipaka, vizuizi, upinzani utakaokutana nao unaweza ukasababishwa na mambo yafuatayo. La kwanza, Kuna mipaka, vizuizi na upinzani ambao unaweza ukasababishwa tu na hali ya kuonewa. Kuna watu mipaka waliowekewa, upinzani wanaokutana nao ni kwa sababu tu wameonewa, ni kuonewa tu. Kwa nini anaonewa? Hana nguvu kama za kwao, hana nguvu kama za kwao. Na katika mfumo wa kawaida kabisa, katika mfumo wa kawaida kabisa huku duniani kuna class zinazotawala. Kuna watu wa class A, kuna watu wa class B, kuna watu wa class C, kuna watu wa class D. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu wa class F. Sasa kila class huwaga haitaki mtu mpya, labda ile ya chini kabisa kule. Lakini unapoendelea kupanda, kuna watu hawataki ufike kwenye level yao. Kuna watu hawataki ufike kwenye level yao. Kwa hiyo usije ukafikiri kitakuwa kitu chepesi sana kufika kwenye ile klasi ya juu. Iko hivyo kila mahali. Iko hivyo kwenye siasa, iko hivyo kwenye uchumi, iko hivyo kwenye mifumo mbalimbali ya kumiliki na kutawala. Kuna watu wakishakaa kwenye nafasi ya juu huwaga hawataki mtu mpya. Na mtu mpya ukitaka kutokea lazima wafuatilie ni nani, amefanyaje, kafikaje hapa, imekuwaje. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta kuna mipaka ya kutosha, kuna vizuizi vya kutosha, kuna vizuizi vya kutosha. Kwa unachokihitaji ni nguvu na neema kutoka kwa Mungu itakayokusaidia kuvunja huo ukuta, kuharibu huo upinzani, ili uweze kufika kwenye level Mungu aliyoikusudia. Kwa utapigwa vita na watu walioko kwenye hiyo class, na ndio maana kuna watu wanaitwaga wenyeji. Hebu sema wenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali pana wenyeji. Kila mahali pana wenyeji. Ukienda kwenye level fulani ya kibiashara kuna wenyeji. Ukienda kwenye level fulani ya kiufugaji kuna wenyeji. Ukienda kwenye level fulani, yaani kila mahali kuna wenyeji ambao wanaamini wao ndio wamiliki na watawala. Na kama Mungu kitu alichokiweka ndani yako kinadai hiyo nafasi, manake lazima aachilie ndani yako nguvu kubwa itakayofanya nini? Itakayokusaidia kuvunja huo ukuta uliowekwa hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ni kitu muhimu sana kukifahamu. Kwa kuna watu wengi sana ambao wameshindwa. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, angalia, alimwambia Yeremia, nimekuita wewe juu ya wafalme. Yeremia alikuwa anatakiwa kudili na wafalme, kings. Kwa hiyo usije ukafikiri kazi yake ilikuwa nyepesi. Kazi yake ilikuwa sio nyepesi. Kushughulika na wafalme sio kitu chepesi. Kwa hiyo Mungu akamwambia, ili uweze kufanikiwa kuwafikia na kuzungumza nao bila kuwaogopa, nimetia maneno yangu kinywani mwako, nimeweka nguvu zangu ndani yako, nimeweka uwezo wangu ndani yako, nimeweka utiisho wangu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa utakapoenda kile nilichoweka ndani yako kitafanikiwa. Alafu anamwambia usiogope kwa sababu ya hao. Kwa nini anamwambia usiogope kwa sababu ya hao? Kwa sababu utakutana na upinzani, utakutana na vizuizi, utakutana na mipaka. Utakuta wameshaweka mipaka tayari, usivuke, usipite. Hiyo mipaka utakuta tayari imewekwa. Lakini Mungu anamwambia usiogope kwa sababu ya hao, kwa sababu investment niliyofanya ndani yako ni ili ung'oe vitu vyao, ili ubomoe mipango yao, ili uharibu ratiba zao, alafu tujenge kitu kipya cha kwetu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa nini hutakiwi kuogopa? Hutakiwi kuogopa kwa sababu cha kwanza, elewa kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Kuna kusudi Mungu amekubebesha. Na hilo kusudi ambalo Mungu amekubebesha, haujajibebesha, umebebeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama haujajibebesha, maana yake umebebeshwa. Na kama umebebeshwa, maana yake aliyekubebesha anajua njia.
Aliyekubebesha atakupigania, aliyekubebesha atakusaidia, aliyekubebesha atakuongoza, atakutia nguvu, atakuvusha. Kwa hiyo huhitaji kuogopa, ila unahitaji kujua wenyeji wameweka mipaka. Hiyo taarifa unatakiwa kuwa nayo. Na ndio maana watu wengi sana wameshindwa kufikia malengo fulani, wameshindwa kufikia level fulani kwa sababu wenyeji wameweka mipaka. Nimekwambia kila level unayotaka kuiendea wewe ina wenyeji. Hakuna level yoyote kimaisha, kiutawala, kimifumo, hakuna maono yoyote ulionayo ambayo hayana mtu. Kila maono ulionayo yana mtu. Kila pesa unayotaka kushika kuna mtu kashika tayari. Kila mahali unapotamani kukanyaga kuna mtu kakanyaga tayari. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Popote unapotaka kuingia kuna mtu yuko hapo tayari. Kwa hakuna mahali ambapo hakuna mwenyeji. Lakini kama ni kusudi la Mungu umiliki hapo, kama ni kusudi la Mungu utawale hapo, kama ni kusudi la Mungu uingie hapo, Mungu anaachilia nguvu ndani yako. Lakini ile kwamba kaachilia nguvu ndani yako haina maana kwamba wenyeji watakwambia karibu tu, ingia tu. No, ukifika pale unakuta mpaka. Ukifika pale unakuta mpaka. Hakuna mwenyeji anayemruhusu mgeni kuingia kirahisi rahisi. Ndio maana kila nyumba ina mageti. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena mageti hayatoshi, wameweka na electricity fencing, wameweka kabisa na fence ya umeme. Usiguse. Bwana asifiwe. Wamefunga na kamera kila mahali. Usikanyage. Usikanyage. Hakuna mwenyeji anayeruhusu mgeni kirahisi. Lakini nataka nikuhakikishie kitu kilichoko ndani yako kinahitaji kupangua huo ukuta. Kinahitaji kuangusha huo ukuta ili ufike kwenye level ambayo Mungu amekusudia. Sasa unisikilize, ile kwamba wameweka fence ya umeme, ile kwamba wameweka mageti matatu matatu. Kuna maeneo unaenda kuna mageti matatu. Halo. Bwana asifiwe. Ile kwamba wameweka kila aina ya mpaka haina maana hapaingiliki. Halo. Tunaenda sawa, mtu wa Mungu? Haina maana hapafanyi nini? Kwenye ulimwengu wa roho panaingilika. Ila mazuio yote yaliyowekwa yana lengo moja tu: usikanyage, usifike kwenye hiyo level, usifike huko, usione unachotakiwa kuona, usisikie unachotakiwa kusikia. Kwa nini nimekueleza kitu cha namna hii? Kwa sababu chochote unachokitafuta kwenye ulimwengu wa roho, chochote unachokitafuta kipo, chochote unachokitafuta kinapatikana. Chochote unachotamani kuona Mungu akikiachilia ndani yako kinawezekana, ila hakuna kinachopatikana kwa urahisi. Kwa nini? Kwa sababu wenyeji siku zote wamesimama, na ndio maana kaangalie nchi waliopewa hawa ndugu zetu ilikuwa ni nchi ya maziwa na asali. Na Mungu kafuatilie, hajawapa nchi ya maziwa na asali kwamba wakifika pale kila kitu kitakuwa shwari. No way. Ni nchi ya maziwa na asali, lakini kuna Wahiti. Ni nchi ya maziwa na asali, lakini kuna Wakanani, kuna Wayebusi. Ni mijitu inayotisha, ndio wenyeji, ndio wenyeji. Lakini Mungu amekupa. Lakini Mungu amekupa. Mungu anakuambia ni hapo. Unamuuliza Mungu ni hapo kivipi? Sasa ndio hapo hapo. Mungu anakuambia ofisi yako ndio hiyo. Unajaribu kuiangalia hiyo ofisi, haingiliki. Mungu anakuambia shamba lako ndio hilo. Unajaribu kuuliza bei, unasema Mungu, mbona unanidanganya? Mbona unanidanganya? Mbona bei haiendani na maisha yangu? Mbona bei haiendani na maisha yangu? Unaambiwa kabisa, unaambiwa kabisa, hili ndio eneo unalotakiwa kufanyia biashara. Ukijaribu kuangalia wanaofanya biashara hapo hawaendani na wewe. Ni watu waliofika mbali sana. Alafu unaanza kujikagua. Ni kosa kubwa sana ambalo watoto wa Mungu huwa tunafanya. Na ndio maana Biblia ikasema msiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Kwa nini? Kwa sababu vinavyoonekana vitakudanganya, vitakuvuruga. Hawa watu wamepewa nchi ya maziwa na asali, ni ya kwao, lakini inatawaliwa na wenyeji.
Hakuna mahali ambapo hakuna mwenyeji. Ukielewa hiki kitu, utaelewa sababu ya kumtumaini Mungu, utaelewa sababu ya kuomba, utaelewa sababu ya kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya mahali Mungu alipokusemesha, kwa ajili ya mahali Mungu anapoenda kukuketisha, kwa ajili ya vitu Mungu anavyotaka kuviachilia kwenye maisha yako. Hakuna eneo la ahadi ambalo halina mwenyeji, halipo. Na mwenyeji kazi yake ni moja tu, kuweka mpaka. Ndio kazi ya mwenyeji, kuweka zuio. Ndio kazi ya mwenyeji, mtu mwingine asipite, mtu mwingine asivuke. Nguvu za Mungu zinapoachiliwa ndani yako kwa ajili ya kumiliki na kutawala, kazi ya hizo nguvu za Mungu ni kuvunja hiyo mipaka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na Bwana akakupe neema ya kuvunja mipaka katika jina la Yesu, ili kila kilichokusudiwa kikawe halisi kwako, kikapatikane kwako, na yale yanayoonekana hayawezekani yakawezekane kwako. Kile kitu ambacho kilikuwa hakijawezekana kwa mwingine kikawezekane kwako katika jina la Yesu. Lakini ujue kabisa utakapofika kwenye hilo eneo, kwa kuwa wewe una muhuri mwingine, pinzani utatokea. Sio kufikiri itakuwa kitu chepesi. Pinzani utatokea. Na ndio maana siku zote tunahitaji kufunikwa na nguvu za Mungu, tunahitaji kuzingirwa na nguvu za Mungu, tunahitaji kufunikwa na uweza wa Mungu kila wakati, kila mahali. Na maadamu umeamua kumtumaini Mungu, chochote unachokitaka kinawezekana, lakini kuwezekana kwake kunahitaji nguvu itakayokusaidia kuvunja huo ukuta, kuvunja hicho kiambaza, kuharibu hicho kilichowekwa mbele yako kama zuio. Kwa Mungu anapomwambia Yeremia, nimeweka maneno yangu ndani yako, nimeweka, nimeinvest ndani yako. Mungu kabla hajakupeleka kwenye eneo la upinzani, lazima invest kwanza ndani yako. Huwezi ukaenda kung'oa na kubomoa wakati bado hujajaa nguvu za Mungu. Huwezi ukaenda kung'oa na kubomoa wakati bado hujafunikwa na neema ya Mungu. Anamwambia, nimeweka maneno yangu kwenye kinywa chako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ung'oe, ubomoe, uharibu, uangamize. Usiende kung'oa, usiende kubomoa, usiende kuangamiza kabla haujawa na uhakika na investment ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kwa nini Mungu anatuleta kuomba hapa? Anatuleta kuomba hapa ili aachilie nguvu zake wapi? Ndani yetu. Unapofika kwenye eneo la biashara, unapofika kwenye eneo la kazi, uweze kuwa na mamlaka ya kuharibu chochote ambacho hakitokani na Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na kitu cha ufalme wa Mungu kifanikiwe. Ukuta wowote uliowekwa ubomolewe. Chochote kilichosimamishwa kama zuio kiharibiwe. Hiyo neema ikawe juu yako katika jina la Yesu. Ninaomba usimame mahali ulipo, twende mbele za uso wa Mungu wetu. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Kwa hiyo tutaenda mbele za uso wa Mungu wetu. Tutamwambia Bwana Yesu, mimi sijui mpaka ulioko mbele yako, na wala sijui zuio lililoko mbele yako. Sijui umeketishwa kwenye eneo moja kwa muda gani, lakini ninachojua iko neema ya Mungu ya kukusaidia na kukuvusha asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukashika sadaka yako ambayo Bwana amekupa kwa ajili ya ibada hii. Tunapoenda mbele za uso wa Mungu, tutaunganisha hayo maombi na sadaka ambazo Mungu ametupa. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, damu yako ya thamani ninaiachilia juu yangu, ninaiachilia juu yangu, ninaiachilia juu yangu, ninaiachilia juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaumba uzima, ninaumba uponyaji kwenye nafsi yangu, kwenye mwili wangu, kwenye roho yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume asubuhi ya leo na kila upinzani, ninaenda kinyume asubuhi ya leo na kila uovu uliosimama kinyume changu kwa jina la Yesu. Ule mpaka niliowekewa kwenye ulimwengu wa roho, ule mpaka wa kiuchumi, ule mpaka wa kimaisha niliowekewa, wale washirikina waliozuia nisifike mwaka mwingine, waliozuia nisifanikiwe mwezi mwingine, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatamka mafanikio kwenye mwezi.
Wa tisa kwa damu ya Yesu, huo mpaka kwenye mwezi wa tisa, hilo zuio kwenye mwezi wa tisa ninalibatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Zuio lolote lililotengenezwa ninalibatilisha kwa moto, kwa moto, kwa moto na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu, nenda kinyume na kila aina ya zuio, ninalibatilisha kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Lile zuio la kuishi mwezi wa tisa ninalibatilisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zuio la kufanikiwa mwezi wa tisa nalibatilisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Anapoanza mwezi huu, e Bwana, ninaachilia damu yako ipite, ipite, ipite kwenye mwezi huu wa tisa, ipite kwenye mwezi huu wa tisa, iende ikakamilishe huu mwezi. Damu yako ipite, e Bwana, hilo zuio la kustawi, la kuchanua, la kufanikiwa, la kukua kwenye mwezi wa tisa ninalibatilisha kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Zuio walioliweka kuhusu maisha yake ninalibatilisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Zuio waliloliweka kuhusu kibali chake, kuhusu jina lake, hao wenyeji walioko kwenye hiyo ofisi, hao wenyeji walioko kwenye huo mtaa, hao wenyeji walioko kwenye hilo eneo la biashara, ambao hawataki kuona anaenda hatua, hawataki kuona anafanikiwa, hawataki kuona anavuka, hao wenyeji waliosimama kwenye hilo eneo, leo kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ninaachilia neema itakayomsaidia kuvuka, neema itakayomsaidia kuvuka, neema itakayomsaidia kuvuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu ya Bwana iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako. Hiyo nguvu ya Bwana iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako. Hiyo nguvu ya kukuwezesha, hiyo nguvu ya kukusaidia, hiyo nguvu ya kukutetea katika jina la Yesu. Na huo mpaka uliowekewa ukavunjike leo, ukaanguke leo, ukavunjike leo kwa damu ya Yesu, ukamiliki tena kwa damu ya Yesu, ukatawale tena kwa damu ya Yesu, ukaone matokeo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.